Hakika miongoni mwa wema wa kuwafanyia wazazi wawili baada ya kufa kwao, atasadduqa anhuma, ni kuwatolea sadaka wazazi wawili. Na hili jambo limekufa kabisa, hakuna hili jambo shehe. Mambo yaliyojaa ni hayo ya 40, hiyo tatu, sijui kama kuna 60. Waambiwa sasa hivi shekhe, wajua 60 imefika. Sasa maana ya 60 ni nini? Ndo twasikia ule uti wa mgongo sasa huku ndo unakatika, ya kusaidia nini? Yaani watu wana mambo ya kijingajinga kabisa, mambo ya kimila. Mmetoa wapi masala kama haya? Na watu wamekomana. Mtu ukimwambia anakasirika kama andazi lilokosa amira. Inakuwa ni mtihani shekhe, sio dini shekhe, ni uzushi mnafanya. Na uzushi unapofanya, sikiliza vizuri, ule uzushi unaofanya ule, tambua kwanza umemsingizia Mtume, pili unapata dhambi kwenye ule uzushi unaofanya. Sio kwamba wafanya ukikatazwa, shekhe hili jambo alifanya, mimi nitafanya. Yaani mtu anafanya inadi, upende usipende, mimi nitalifanya. Msikilize Mtume anasema nini? Man kadhaba alayya mutaamida falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kunizulia mimi na kunisingizia mtume wake mimi ya kwamba kuna jambo nimelifanya wakati sijalifanya, kuna jambo nimelisema wakati sijalisema, kwa kukusudia tu ya kwamba mimi nafanya bana, basi ajiandae makazi yake motoni. Haya ni mimi ninayesema. Tuachane na masala ya mila ambayo hayafai masala kama haya. Nenda kwenye kitabu Sharhu Riyadhu Salihin Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 4, ukurasa 566.